He leads in the singing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anapendezwa sana watu wenye kutunza maagizo.
God is pleased so much by people who keep instructions.
Haleluya.
Hallelujah.
Wenye kutunza maagizo.
People who keep instructions.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu tusomee kitabu cha Ayubu
Read unto us the book of Job,
mlango wa 23
chapter 23,
kifungu cha 12.
verse 12.
Tusomee hapo mahali
Read unto us
ili tuanze neno la Mungu na hapo.
so that we start the word of God from there.
Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu.
Neither have I gone back from the commandment of his lips. I have esteemed the words of his mouth more than my necessary food.
Anasema sikurudi nyuma
He says, I have not gone back
kuiacha amri ya mdomo yake.
to leave the commandment of his lips.
Nimeyatunza maneno ya kinywa chake
I have esteemed the words of his mouth more than my necessary food.
zaidi ya riziki yangu. Ayubu angeangamia
Job perished
kwa vile shetani alivyokuwa amemsimamia,
because of how the devil had troubled him.
angeangamia.
He could have perished.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama si ile neno kutunza
If it were not for him keeping this word, the words of God, he could have perished
maneno ya Mungu, angeangamia, maana vamia kwa kila njia.
because the devil had troubled him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa sababu Ayubu
But because Job,
moyoni mwake
in his heart,
hakuna neno ambalo lilikuwa na maana sana kwake
there is no word that was worthy to him
kuliweka kuliko neno la Mungu.
to keep other than the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo shetani kila alivyomjaribu, shetani kila alivyomvamia, Ayubu alishinda.
So the devil, anytime he tempted him, anytime the devil tempted him, Job overcame.
Haleluya.
Hallelujah.
Ayubu alishinda kwa sababu maneno ambayo yalikuwa na maana kwa Ayubu ni neno lile litokalo kinywani mwa Mungu.
Job overcame because the words that were important to Job is that word that came from the mouth of God.
Hilo ndio alilihesabu kuwa neno la maana.
That is the word that he esteemed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Akatunza maneno yatokayo kinywani mwa Mungu.
He kept it. The words that come from the lips of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akayatunza, akayahesabu ndio bora.
He kept them. And he esteemed them.